Afu nini lakini?
Yaani leo nina upwiru hatari. Tufanye fasta fasta cha asubuhi haraka haraka.
Tetesi. Hivi unajua kama wewe nimekutambulisha kama kakaangu kwa mume wangu?
Sasa sawa, lakini kani atatuona. Sisi tunafanya tunatumia muda mchache tu faster.
Ah.
Eh?
Hebu subiri kwanza. Hivi unajua kama sisi ni muda wa kurudi mume wangu?
Ndio maana nakwambiaje? Hawezi kukuta. Hapo tunavyozungumza tunachelewesha muda. Tushaingia ndani, tushafanya hivi, tushamaliza. Faster tu dakika moja tu.
Hivi unajua kama sisi ni muda wa kurudi mume wangu?
Bwana nikwambia faster dakika moja tu nini ta chwa nimemaliza. Twende bwana haraka haraka.
Bwana tutafuma bwana wewe.
Bwana ndio tu faster tu dakika moja.
Jamani, haya basi haya.
Ah.
Bwana Tetesi inatosha. Unajua si ni muda wa kurudi mume wangu.
Wewe naye bwana dakika moja.
Shuka bwana.
Nisubiri namaliza sasa hivi, namaliza sasa hivi.
Shuka bwana Tetesi, tutafumwa.
Hatuwezi kufumaniwa bwana, dakika kadhaa tu hapa namaliza.
Yaani fua hata uogopi matatizo wewe.
Matatizo tokea wapi bwana? Wewe matatizo unatia mimi namaliza tu, namaliza sasa hivi tu.
Yaani hata uogopi yani. Uogopi hata kidogo yani. Da.
Wewe tulia bwana, tulia.
Jamani Tetesi.
Yaani wewe ndio maana unanimaliza kabisa. Yaani unavyonimaliza wewe mwanamke wewe.
Basi fanya haraka haraka basi.
Sawa, sawa, namaliza sasa hivi. Namaliza sasa hivi.
Aya.
Jamani, leo mtu tunanibania wewe jamani. Fast dakika mbili tunamaliza sasa hivi hapa.
Saula kuchelewe.
Sichelewi.
Subiri, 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 subiri kwanza, subiri kwanza.
Nini sasa?
Subiri. Subiri. Najua wewe unachelewa sana. Subiri kwanza nikachukue mafuta ili uteleze vizuri.
Basi poa, basi nakusubiri hapa.
Haya.
Faster. Jamani.
Ah, sisi bwana.
Nini sasa?
Yaani ukitaka jambo lako mpaka ufanikiwe.
Si unaona sasa hivi niko mwepesi. Hadi raha ni fresh kabisa.
Hivi siku utafumwa wewe.
Na nani? Kwanza ushanitambulisha mimi hapa mdogo wako, atufumie wapi?
Sasa sikiliza, ngoja pia nikaoge kwanza kabla mume wangu hajakuja kunifuma hapa.
Poa basi na mimi niko hapa nasugazuga nini, nasubiria ugali ukimaliza kupika nini? Kae fresh au vipi? Si ndio hivyo?
Wewe shauri zako, unamjua mume wangu vizuri. Ngoja mimi nikaoge hapa, mume wangu asije akanifuma.
Ah we na shida moja nitazama. Ah, nitafute muda hapa nisubirie ugali, umalize kupika ugali ndio niingie bwana.
Afu mchezo wako kung'ang'ania nataka kimoja kimoja iko. Ipo siku utakuja kufumwa shauri zako. Mume wangu huyo wao. Karibu baba.
Asante.
Vipi mume wangu? Au ingie ndani?
Ah, hapana. Hapa sijisikii kabisa kuingia ndani.
Hivi mume wangu uko sawa kweli?
Ndio, niko sawa.
Bwana shemeji.
Ah, shemeji.
Ndio shemeji.
Mambo yanaenda eh?
Fresh.
Sawa sawa. Unajua bwana shemeji, kwenye hii dunia kuna watu wabaya sana sijawahi kuona.
Kivipi shemeji?
Yaani kule kazini nilikotoka, nina mtu mmoja nilimleta pale kazini, nikamtambulisha kama ndugu yangu kabisa, na akapata kazi na anaheshimika mpaka sasa hivi. Lakini alichokuja kunifanyia siwezi kuja kumsahau kabisa.
Aifanyie tena mume wangu jamani.
Mke wangu, bwana shemeji,
Bwana shemeji.
yaani ameamua kunisnitch ili mimi nifukuzwe kazi, alafu yeye abaki katika ile nafasi. Hiki kitendo kimeniuma sana shemeji.
Hivi mume wangu, huyo mtu ana wazimu eh? Hivi unajua kama una familia? Unajua kaka yangu yule pale kutoka kijijini na anakutegemea wewe pia katika hii nyumba.
Yaani hata mimi hivi mke wangu unanishauri mimi nifanye nini?
Mume wangu, huyo mtu ni kumtia sumu na afe.
Unajua bwana shemeji, siku zote yani mtu ambaye anacheza na ugali wako, ambaye anacheza na kitu chako cha maisha cha thamani, alafu anakuja kukuletea mchezo mchezo, bwana shemeji, wewe sio mtu mzuri kabisa wewe. Kwa sababu wewe umemtambulisha pale, bila wewe asingejulikana pale ofisini, si ndio?
Ndio.
Alafu anakufanyia uwili ufukuzwe kazi abaki yeye. Sikiliza, kama anavyoongea sister yangu hapa, huyo mtu sio kufanya mchezo, tia sumu hivyo tu.
Mtu sikiliza nikwambie kitu mume wangu.
Uongo sister?
Unajua pale kazini kwenu nyinyi si mna kweli mtu kama huyo ni kumuulia mbali.
Sasa mnanishauri nini sasa hapa?
Tia sumu afe.
Yaani huyo ndio kama anavyosema sister yangu, mtu kama huyo ni kumwekea tu sumu kufa, sababu anachezea maisha ya mtu. Wewe kitu chako cha thamani ambacho kinakuletea. Mimi shemeji yako niko nyumbani hapa nakusubiria wewe shemeji unifanyie mpango wa kazi, mambo yaende sawa. Alafu leo nataka kuonyesha kazi, mimi niende wapi? Sister yangu amekaa nyumbani hapa nakutegemea wewe. Huyo sio mtu mzuri, tia sumu tu afe. Kwa chakula si vinafika nyumbani, vinafika hadi ofisini kwenu hapo vyakula.
Ndio vinafika.
Fanya hivyo.
Mume wangu, una hasira sana na tunashauriwa mtu akiwa na hasira inabidi anywe maji. Kwa mume wangu, chukua maji haya.
Asante.
Haya, kunywa.
Naomba niletee glasi.
Haya, sawa.
Yaani shemeji, yaani sio kucheka nao kabisa. Yaani watu kama sio watu wazuri katika maisha.
Ni kweli kabisa bwana shemeji.
Glasi hapa.
Ah.
Acha nikutilie mume wangu.
Asante mke wangu.
Haya, najua space sitaki kupata tabu mume wangu.
Ni kweli bwana shemeji. Si unajua tena. Aha.
Haya, kunywa mume wangu.
Asante mke wangu. Mke wangu. Bwana shemeji.
Shemeji.
Haya maji nimenunua dukani ni mapya kabisa. Lakini nashangaa kama ina chumvi hivi.
Hey, mume wangu. Maji umetoka kununua dukani hapa na chumvi imetokea wapi tena?
Hata mimi nashindwa kuelewa kabisa.
Nionje. Mbona hamna chumvi jamani?
Mbona nahisi kama ina chumvi?
Kaka jaribu kwanza.
Maji fresh, shemeji utakuwa na malaria inakuanza. Shemeji utakuwa na malaria.
Eti eh?
Utakuwa na malaria kimya kimya. Maji yako fresh tu mbona?
Sawa sawa. Ah, kwanza nashukuru kwa ushauri wenu.
Wewe mume wangu, mbona umefanyaje? Mbona tumbo linaniuma sana?
Shemeji. Mbona si kama tu naomba chini ya kitovu hapa? Ai! Mungu wangu. Ai!
Mungu wangu.
Ai! Ai!
Kwani maji umeweka nini tena mume wangu jamani?
Nini? Mungu wangu. Ai! Shemeji, mbona tumbo linauma hivi? Ai!
Mungu wangu.
Ai! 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 Ai!
Nisikilize wewe mpuuzi. Tena unasikiliza kwa makini kabisa. Yaani mimi napambana kwa nje kutafuta pesa kwa ajili yako wewe upate kula na pamoja na shemeji. Kumbe wewe unanifanyia upuuzi hapa ndani. Kitu ulichokifanya ni kitu kibaya kabisa. Nisikilize wewe. Wewe ulinitambulisha kwamba huyu ni kaka yako.
Oh yeah, yeah.
Kumbe ni ex wako. Mimi nikiondoka mnafanya ujinga humu ndani. Leo hii nimeshuhudia mimi mwenyewe kwa macho yangu, na wala sijahadithiwa na mtu yoyote.
Ai, shemeji. Shemeji. Huruma basi shemeji.
Tena wewe ndio usiongee kabisa. Mshenzi mkubwa. Sikiliza vizuri. Mimi nimewaona, nimeshuhudia kwa macho yangu uchafu wote mliokuwa mkifanya hapa ndani. Sasa kwa taarifa yenu, hayo maji nimeatilia sumu.
Na hiyo sumu hiyo inaua ndani ya dakika 5 tu.
Shemeji, shemeji.
Tena wewe kelele. Wewe ndio usiongee chochote kabisa. Mshenzi mkubwa. Yaani mimi nakufadhili hapa ndani. Unakula pesa yangu, unakula jasho langu. Mwisho wa siku unakuja unakula na mke wangu. Mshenzi mkubwa. Sasa mtakufa wote.
Ai. Ai, ah, ah.
Ukome. Ukome.
Eko hospitali ya shemeji.
Tena wewe ndio ukome kabisa. Usiongee chochote. Unafanya shemeji sio shemeji. Mshenzi mkubwa. Kufa kabisa. Ee Mungu wangu, samehe kwa hiki nilichokifanya. Najua kwa mujibu wa sheria ya dini hawa si walistahili kupata adhabu.